Kufahamu majina yako na wadhifa wako.
Kwa majina naitwa Dr. Nyabisi Mariatabu Mhoma, meneja wa kanda taasisi ya utafiti wa kahawa Tanzania, kanda ya Kagera. Ya ndugu mtangazaji, ni kwamba kwanza tukumbuke kwamba kati ya mwaka 2018 tulifanya sensa ya mabwana shamba, ikaonekana kwamba kuna watu wengi hawakuwa na uelewa mkubwa kwenye zao la kahawa. Lakini baada ya pale ndio huu mradi wa CAFE AFRICA ulipokuja kwa ajili ya kuwapa elimu kuhusu kilimo bora cha kahawa, na tumetoa mafunzo hayo ya kahawa, na baadaye sasa tunawapima kuelewa, je, wameelewa? Na baada ya tutakapokuwa tumesaisha, tutaangalia matokeo yalivyo, halafu tuone kwamba ni sehemu gani ambayo tunaweza tukarudia ambapo hawajaelewa vizuri, na wale ambao wameelewa vizuri pale ndio tunaweza tukachambua kwamba ni wapi ambao zaidi wanaweza wakaenda kutumika kuwaelimisha wakulima vizuri, na wale ambao watakuwa kidogo hawajaelewa tutaendelea kuwaelimisha ili wawe na uelewa mzuri kwenye zao la kahawa. Hawa mabwana shamba, wito wangu ni kwamba waendelee kujiendeleza zaidi, kusoma, kurudia rudia yale waliofundishwa vyuoni, lakini pia wanayoyapata kwenye hizi semina, kwani wao ndio washauri wakuu wa wakulima kwa ajili ya kuongeza tija na uzalishaji pamoja na ubora wa mazao, na hatimaye ili wakulima waweze kujiongezea kipato na utoshelevu wa vyakula, lakini hatimaye nchi iweze kuwa na kipato ambacho ni cha juu, kwa sababu hiyo ndio kanuni ya bwana shamba na ndio maana wameajiriwa kwa masuala hayo. Kwa hiyo elimu kwao ni ya msingi sana, waendelee kujiendeleza, ikiwezekana kila wakati wawe na kwenda kusoma hatua moja baada ya nyingine, si kwa zao la kahawa tu tulivyofanya sasa hivi, hata yale mazao mengine.
Naitwa Raymond Domitian Rugundiza, nimetokea kata ya Chanika. Elimu nilipata inaenda kuwasaidia wakulima kwa sababu nimepata kiujumla ujumla wake mafunzo ya kahawa tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Tulikuwa tunatumia mafunzo sawa, uzoefu na nini, lakini kuna kitu kimeongezeka na mtihani uliofanyika umefanyika vizuri, hamna shaka.
Kwa majina naitwa Anekita Paulo, natokea chama cha msingi Bwikizo. Hii semina itanisaidia kuweza kuongeza uzalishaji na kuwafundisha pia wakulima kuweza kuelewa zaidi juu ya kilimo cha kahawa ili waweze kupata ubora zaidi.
Kwa majina naitwa Geoffrey Faustini, natokea KDCU katika chama cha msingi Kamagambo. Katika mafunzo ambayo tumeyapata kiujumla ni mazuri kwa sababu yanatuwezesha kutujengea uwezo, kusaidia kutujengea uwezo wa kuweza kuwahudumia wakulima hasa katika uzalishaji wa zao la kahawa na kupata mavuno mengi na yenye tija. Vile vile changamoto kidogo ambazo zipo ni kwamba wakulima bado wanazalisha kiholela, hawajaweka malengo, lakini kwa kushirikiana KDCU na CAFE AFRICA wameweza kutupa mwanga ambao huo mwanga tutakapofikisha kwenye jamii kwa wakulima wenyewe na wakaupokea kwa ufasaha, utaongeza uzalishaji zaidi.